Mambo vipi kaka?
Fresh kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Haman.
Okay, karibu. Ulikuja lini Mombasa kuanza maisha?
Mimi nilikuja kitambo sana,
Kama mwaka gani?
ilikuwa 96.
Ulikuja kwa sababu gani Mombasa hii?
Maisha hii nilikuja sababu ya shida,
Shida za kimaisha za kidunia. Kwa sababu
sababu nilipokuja huku nilikuwa reserve nyumbani, kutoka nyumbani kule mzigo nileta hapa. Kule nyumbani kulikuwa ni tabu sana, wazazi wangu, sababu ya wazazi wangu walipofariki, ikawa hakuna lolote vile ninachofanya kule, maana bado mimi ni mdogo, hakuna mtu nitategemea kule.
maisha mdogo. Inabidi chakula ni wewe mwenyewe hustle ndio upate kuishi. Kabidi sasa uondoke reserve uje paka Mombasa huku.
Nje Mombasa.
Na ulikuja vipi Mombasa pengine huku?
Mombasa nilipokuja kuna magari ya kutoka kule kubeba mboga nini na nini, nikapata lori fulani hivi, kaja na taniboi wake akanificha ndani ya hiyo lori hapo ndani. Nilipofika sokoni kule nikashuka shuka kule, ndo nilianzia hapo hapo mpaka nikaanza kupata tu vibarua vibarua. Nikapata tena rafiki yangu naye akaanza ni train kazi za ufundi makanika nini, ndo nikaanza kujua town vizuri,
Ukaanza kutengeza magari sasa.
tengeza magari.
Na ulionaje maisha baada ya kuwa wazazi wamefariki? Kuna ugumu fulani ulipitia wa kimaisha kweli ya kimaskini ama uliona vipi?
Ngumu sana tena, maanake hata skuli sikuweza kuendelea.
Ngumu sana tena. Hata skuli kuweza kuendelea. Ilibidi yani ufight mwenyewe ili uweze kujimiliki kimaisha yako ukiwa bado kijana mdogo sana.
Maisha yangu kijana bado mdogo.
Na hii maisha ya Mombasa umeonaje baada ya kufika huku Mombasa?
Wakati nilipokuja ilikuwa ni ngumu sana, maanake nilikuwa sijui mtu.
Na ilibidi vipi mpaka ikabidi sasa uweze kusurvive huku? Ulikuwa unaishi mabandani pengine kulala ama ulikuwa unatembelea pengine wale watu, ulipata marafiki wa karibu ama ilikuwaje?
Kabla kujuana na marafiki ilikuwa naweza lala kama pale pale kwanza sokoni, ndo nilipata mahali pia kidogo kibanda fulani ilikuwa hapo, ndo nilikuwa nimeanza kulala.
Na hayo maisha hayo ukawa sasa unafanya kazi ile ya kuwasaidia wale watu wa mboga ama ulikuwa unafanya vipi mpaka kuishi kwako wewe?
Kabla wale watu jua pata watu wa kuwabebea bebea mizigo, bebea mtu mizigo 20,000 ndio upate kuishi
Yaani wanakupatia shilingi 20 kwa mzigo mmoja.
kwa moja.
Na unaweza beba mizigo kama mingapi kwa siku?
Kama kwa vile pia kuna wengine pia wenzangu pia wanataka kazi kama hizo pia, inabidi na mimi ni mgeni hapa, inabidi wale ambao kidogo naweza kuwafuata wanikubali, yani ndo napata riziki hapo
Na wewe ni mgeni. Kwa hivyo ilikuwa ni hard life ya kustruggle katika street.
sana yani.
Sasa na ikabidi vipi mpaka ukajapatana na mtu pengine akakuleta katika area nyingine ndio ukaanza kufanya kazi nyingine? Ilichukua muda gani kidogo ndio ukazoeana na watu zaidi?
Kwa muda mrefu, kwa muda mrefu.
Chukua muda mrefu. Na katika muda mrefu umepitia changamoto gani?
Changamoto ni nyingi sana, maanake pia pale inafikia kazi hamtakani hapo, shikwa ndo unapelekwa jela tayari. Shikwa hata bila makosa tu, ushajitafutia. Lakini unasikia kuna vile kuna watu fulani hawatakani nini na nini, ghafla ghafla mwashikwa mapelekwa ndani tayari, jela tayari.
Napelekwa ndani bila makosa.
Bila makosa.
Kwa sababu ya kuwa una hustle kutafuta riziki yako.
Nasikia
Kwa hivyo maisha hayo yalikuwa ni maisha magumu sana.
sana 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 tena.
Maisha ya Afrika hayo. Na kutoka hapo ndio ikabidi sasa na ushawahi kupelekwa ndani kupitia hizo kazi ama ushawahi kusave pengine?
Mara nyingi huwezi save, maanake ni kila kusha, wale wenye kusevu ni wale wenye kuwa na kitu kidogo kidogo, ni pesa kidogo tu, ongana pale Sasa kama mtu kama mimi ambayo sina kitu, inabidi nipelekwe huko ndani.
Inabidi upelekwe ndani kwa sababu ya umaskini wako. Na inabidi vile una wazazi bado uzidi kupambana na maisha.
Na maisha hivyo hivyo.
Maanake huwezi rudi nyuma kwa sababu ya vile hali ilivyo.
Inabidi.
Na ulivyotoka hapo sasa ndo ukapatana na mtu ambaye alikufundisha umakani, kama ilibidi vipi baada ya hapo?
Sasa nilipokuwa nimeenda hapo sasa ndo nikawa eleza eleza tu na marafiki, kawa kuna jamaa alishikwa pale town ana leseni ya hiyo kazi, kawa ninamwelezea vile nilipokuja nini, akaniambia tu usijali, mimi kwa vile nimekaa na faini yangu ilikuja.
Aha. Aha. Ah. Ah.
Akanielezea mahali naweza kutoka, naweza kuja kumpata.
Aha.
Ndo alipokuja kutoka, mimi ndo nikapata nafasi pia, alipokuja kutoka nikampata hapo mahali alikuwa.
Ah. Kwa hivyo huyo mtu ulijuana naye jela, huyo mtu ndo aka katika kumwelezea shida zako mkiwa kule jela ndo akaamua kukusaidia.
Kunisaidia. Sasa nilipokuja kumpata mahali alipokuwa, kweli nilimpata.
Aha. Aha.
Nilimpata kweli, nilipeleka maskani yake pia shawa vizuri, akanipangua, nikabadilisha,
Aha. Aha.
kalala vizuri kwake.
Aha.
Ofisi yake kweli nikachukua mpaka huko mahali.
Mhm.
Siku ya kwanza nikawa ananionyesha
Mhm.
kesho kutwa yake kaanza kunipatia mtihani ya kufungua miguu ya magari kwanza, kubadilisha.
Mm. Mhm. Mhm.
Kaanza kunipatia tena kazi zingine za kubadilisha badilisha spare kwa gari, hivyo hivyo endelea na yeye.
Mhm. Mm. Mm.
Akawa anaanza kunifundisha kazi za kubadilisha maspare kwa gari, service kwa gari, hivyo hivyo mpaka nikaanza kikazi kujua kazi.
Mm. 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 Na ulipoanza kujua kazi sasa, maisha yako ulionaje vile ulivyoanza kuendelea baadaye sasa kwa bidii zako?
Sasa hapo nilipojua kazi sasa, ikawa bado sijamaliza ule mtihani wangu, nilikuwa nimalize zaidi.
Ah. Aha.
Sasa siwezi sema ni shetani wala nini, ndio nikaja kutana na mwanamke malaya.
Mm. Mhm. Huyo mwanamke ulipopatana naye malaya ikabidi vipi sasa?
Sasa huyo malaya kuja kupatana naye ndio nifanya sasa niachane na yule jamaa,
Ah. Aha, ulipopatana na huyo jamaa.
achane na yule jamaa, ikabidi sasa nitoke hapo nianze kushughulika na kazi zingine zingine, mpaka dakika hii yule malaya nikaja achana naye, alivyoona mambo yangu yanaenda vibaya, ikabidi sasa mpaka dakika hii
Ah. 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 Mpaka dakika hii.
sina mwelekeo yani.
Ah. Na unaonaje maisha haya sasa, itabidi vipi mpaka sasa unaweza rudi tena kwa ule jamaa pengine mkaelewana, ama ufundi umeusahau?
Fundi niko nao,
Ah.
nilikuja nikarudi hapo, watu walifunga hiyo workshop,
Ah. Aha.
pia nikaambiwa nirudi kwao Tanzania.
Huyo mtu. Ah. Na sasa haya maisha ya umaskini umeonaje through experience yako katika haya maisha?
Sasa kwa maisha haya itakuwa kwangu yani imekuwa magumu zaidi, maanake sina ufadhili wowote wa kuwa ati mimi naweza pata mahali nijisaidie kivyangu, yani kikazi, maanake naweza kuwa nataka tools na sina,
Mm. Mm. Ah. Ah.
nataka kifaa cha kufanyia kazi sina, nikienda mahali nijaribu kutafuta kazi, najua nitafuta madocuments, sijui macertificate, sijui nini, yani nakorogeka tu kimaisha.
Ah. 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 Na ukiangalia certificate haukuwa nazo kwa sababu haukupata elimu kupitia wazazi walikuacha ukiwa mdogo. Mm. Na yote si mapendeleo yako ama unaonaje?
Hayo yote ilikuwa si mapendeleo yangu, ilikuwa sasa siwezi, maanake sasa ingekuwa kama kulikuwa na wazazi kidogo, elimu ningekuwa nimeendelea nayo, mambo yangu labda ingekuwa iko mazuri kulingana na watu wa kunisimamia,
Mm. Mm. Ah. Kusimamia. Ah.
lakini nilikuwa mdogo, bado mdogo.
Ah. Na sasa wewe sasa umakanika wako unaweza kutengeza gari aina gani aina gani pengine?
Yaani ile ambayo ilikuwa sana sana, nilikuwa pale, nilikuwa nikifundishwa sana, ilikuwa ni Nissan.
Nissan.
Nissan na hizi Toyota.
Ah. Ah. Ndo gari ulikuwa unazitengeza kwa sana. Ah. Kwa Hivyo haya maisha haya unaona unaweza ukipata mfadhili pengine unaweza kufanya hiyo kazi kwa uzuri.
Na nipate mtu ambaye anaweza nifungulia kazi yangu workshop, mahali ambapo nitakuwa napata kazi naziendeleza maisha yangu vizuri tena kabisa.
Manake unaona inaonekana maisha yako kama pengine usingepatana na huyu mwanamke sasa ungelikuwa uko wapi pengine kama si huyu mwanamke kupatana naye mpaka akakufanya ukatoka pale ingelikuwaje sasa hii?
Mimi naona ingekuwa vizuri zaidi, maanake yule jamaa niliyokutana naye ilikuwa ni mtu kweli, alikuwa ana nia kunisaidia.
Na kupitia maisha yako ukawa umeamua kupata msaada kutoka kwa yule mtu. Lakini huyu mwanamke akawa kama shetani kwako. Na uliishi naye kwa miaka mingapi mwanamke?
Sina kama miaka 7 hiyo.
Miaka 7. Na ulifanikiwa kupata naye mtoto?
Sasa yeye kwa yeye ananiambia anashika mimba, kumbe hata si mimba. Yaani kunidanganya danganya tu naweza sema, maanake yeye hiyo lake la muhimu. Hata pia nashukuru Mungu vile alivyokuwa ameniacha. Maanake singeweza lolote kufanya maanake.
Na huyu mwanamke ukiangalia alikuwa ni mwanamke mzuri ama alikuwa ni malaya?
Huyo ni dakika mwisho nilikujua yeye ni malaya, maanake saa ingine ilifikia wakati siwezi muona
Hawezi muona nyumbani.
nyumbani.
Anaweza maliza kama siku ngapi bila kuja kwa nyumba.
Hata wiki ndio wakati huo sasa ikabidi hata pia mimi nikawa hata nimeamua sasa kuishi hivyo.
Kaangalia yeye ashakuharibia maisha yako, alafu sasa hana haja na wewe tena. Na ulipokuwa hapo kwa gereji ulikuwa unapata pata hela kidogo za kukusaidia kimaisha.
Maanake ilikuwa kama kweli naweza pale pale kwa gereji ilikuwa fundishwa ile kazi, ilikuwa yule jamaa hawezi niwacha bila kitu. Kuendelea mpaka customer akawa ashaanza nijua nini, anaweza niita kazi nje, naenda nikamfanyia, ikawa hiyo ni pesa yangu ya
Ya kutumia.
kutumia. Lakini zile ambazo nafanyia pale nategemea yule mwenyewe vile
Atakavyokulipa.
atakavyonilipa.
Lakini zile za kazi ya nje ndio kwa zinakulipa.
Zilikuwa zinanisaidia, ndio zilikuwa zimeweza sasa mimi kupata kulipa nyumba,
Kwa hivyo
kujinunulia manguo.
nguo
Kwa bado yani sijaanza yani
kuchanganya zaidi.
kuchanganya zaidi ili niweze kujipanga, yani mpaka niweze kufikiria kurudi kwetu nyumbani, nikaangalie vile kulivyo, ama nitaendelea vipi.
Na mpaka sasa una kama miaka mingapi hujawahi kufika nyumbani?
Yaani kusema kweli sasa yani hata naweza fika nikasahau manjia.
Kwa sababu ni miaka mingi sana imepita.
Ni miaka mingi tu, isipokuwa tu mimi huona sura za wazazi na pale vile nilipotoka.
Saa nyingine unakumbuka.
Nakumbuka, lakini vile ninavyosikia kwa watu yani mpaka pale nilipozaliwa yani kulivunjwa kukajengwa kivingine.
Na ni watu ambao mnajuana nao ama ni watu ambao hata si familia yenu?
Sasa huyo ni nyanyangu aliokuwa amemzaa baba.
Ndio alikuwa amebaki hapo na hicho kiwanja. Kwa hivyo nyanyako mzaa babako bado yuko hai.
Alikuwa
Okay, lakini mzazi wako baba na mama walifariki.
alifariki,
Na lakini ndugu zako wako wengine
lakini kila mtu na time yake, na hata sijui wako wapi.
kwa sababu ya maisha. Lakini unaoneleaje sasa hii pengine maisha ukipata kazi pengine anaweza badilika haya maisha ukayabadilisha pengine ukaweza kurudi vizuri kuishi.
Kabisa. Sijui kabisa.
Kwa hivyo mpaka sasa hii unaishi street life kwa sababu ya umaskini. Kwa sababu ya hali vile zilivyo.
Tayari.
Lakini wewe ni fundi mmoja mzuri sana. Ambaye unaweza kutengeza magari mengi, hata gari tatu kwa siku unaweza tengeza pengine.
Naweza tengeneza kulingana na shida ya gari.
Okay. Sasa. Kwa hivyo unapopata kampuni pengine na ushawahi kuuliza kazi katika makampuni makubwa pengine tena kujaribu jaribu. Unajua mtu ujaribu mara moja unaweza mara mbili, mara tatu, mara nne pengine ukafanikiwa. Unaonaje wewe?
Nishajaribu sana, yani mpaka hata dakika hii siwezi jaribu tena.
Lakini kwa sasa endelea.
Yaani nimejaribu kwa mara nyingi, yani mpaka saa hii siwezi jaribu tena kuuliza, wala siwezi taka tena kuuliza.
Nipate nini, yani nipate tu kazi yangu mwenyewe, naweza jimudu mimi mwenyewe.
Ah. Ah. Naona pengine ni kazi gani sasa unaweza pata nyingine ukafanya pengine kando na umakanika?
Kazi naweza fanya labda biashara au hiyo kazi unajua ndio kazi ambayo iko kwa roho yangu.
Ah. Ah. Kwa hivyo wewe unapenda umakanika. Unaona umakanika ndio unaweza badilisha maisha yako katika siku za usoni. Ah. Pengine Mungu ajalie ufungue pengine gereji yako. Ah.
Hiyo ndio kitu naomba sana maana mpaka dakika hii.
Mm. Mm. Kweli. Kwa hivyo sasa hii tuseme, lakini hata pengine mtu ajitokeze na gari yake, pengine uwe wapita njiani ukiona gari imeharibika, huwezi jaribu kumwomba kazi bosi kama akupatie kazi umtengezee gari yake pengine?
Vitu vyo vatokea na huwa na succeed.
Ah. Wewe una succeed, unapata kuishi. Kwa hivyo wewe ni mtu ambaye ni unaishi maisha ya kujitafutia kwa kila siku, lazima uende mbio ndio upate kula.
Hiyo ni lazima niamke asubuhi, nijue naenda hivi, nitaenda hivi, mahali ninakwenda ndo hapo hapo tayari.
Ah. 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 Na wewe mwenyewe unashukuru Mungu, pengine riski zako hujawahi kutumia kufanya wizi wala kitu kibaya.
Wala sijaipelekwa polisi, wala sijaipelekwa jela sababu ya wizi ama
Mm. Mm. Kwa hivyo haya maisha ya street, ndugu yangu, si maisha poa, lakini sometimes inabidi kupitia na kulingana na ufukara wetu tulionao katika maisha yetu haya ya Afrika.
Kweli kabisa.
Ah. Manake kama mtu hauna wazazi, inabidi lazima ujitafutie mwenyewe kwa kila mbinu kupitia akili yako.
Kupitia akili yako. Sasa ni ujichunge tu kuwa na kampani mbovu mbovu, maanake waweza kuwa na kampani hujui imefanya mambo gani huko, mkapatikana aidha muende jela ama muuawe.
Ah. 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 Na katika maisha yako ushawahi kupatana na hizi kampani mbovu za wahuni, wakorofi, wakora, majambazi, pengine ushawahi kushikana nao pengine katika maisha yako?
Maisha yashapitia sana mpaka dakika hii, yani siwezi taka tena, mpaka dakika hii siwezi taka kuwa na hizo kampani kabisa.
Ah. Ah. Mm. Mm. Na wewe pengine katika maisha yako ushawahi kuwa na uraibu pengine wa kunywa pombe ama miraa ama kupenda wanawake, pengine starehe nyingi kupitia umaskini?
Sasa kuna wakati umeniuliza kuhusu mwanamke, sasa nilivyoachana naye,
Ah, ukasema ulikuwa na malaya. Eh, nasema pengine katika hizi starehe nyingine za uraibu sasa, kulewa, kunywa mapombe.
sasa nilivyoachana na huyo mwanamke ndio niliingilia sasa dawa.
Ah.
Maana nilikuwa shanikoroga, kaona huku nakorogeka, huku nakorogeka, sielewi yani nitafanyaje.
Ah. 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 Ah.
Kila saa nina mawazo, sijui nitafanyaje.
Ah.
Unajua mambo mengine yazafikia mahali unajipata hata umegongwa na gari.
Ah.
Maanake sasa una stress nyingi, yaani unafikiria sana.
Mm. Mm.
Sasa urudi nyumbani huko ulikotoka nako huwezi rudi, maanake sasa urudi utaenda kufanya nini?
Hakuna la kufanya huko.
Hakuna kufanya. Ukaenda huko mwenyewe pia huko labda atakuwa anakuangalia wewe.
Eh. Na watu wengi wanatarajia mtu ukija mjini ukirudi nyumbani mambo yako yamekuwa mazuri.
Ushaelewa sasa.
Eh.
Sasa ilibidi sasa nikabidi niingilie kuvuta dawa,
Eh. Eh. Kweli. Lakini ulevi hujawahi kutumia.
kutumia ulevi, pombe
Ah.
mara moja tu, yani tena sio ati huwaga nafikiriaga ati twende tukalewe ama sijui tukafanya nini.
Ah.
Ni mtu saa ingine labda amejisikia sikia tu hata sio ati twende, yani huwa si mlevi wa pombe mimi.
Ah. Ah.
Mimi kwangu ni kuvuta unga.
Ah. Eh. Lakini unaonaje sasa katika haya maisha ya street, kweli ni maisha mazuri kweli ya kuendelea, ama ungeomba Mungu haya maisha uachane nayo uishi fresh?
Mimi naomba Mungu niishi vizuri kabisa.
Ah.
Haya maisha nimeishi maisha, yani mpaka dakika hii ingekuwa labda nishauawa.
Ah. Ah.
Maana wale pia nilipokutana nao wakati nilipotoka reserve, wengi wao mpaka dakika hii wengi wao walishauawa.
Ah. Wengi wao. Lakini wewe bado wa survive kwa sababu hujataka kufanya yale mambo yao walikuwa wanayafanya. Ah.
Naweza kuwa tuko nao, lakini kulingana na mambo Siku wakati huo kwa
Na ukitaka kufanya mambo yao mabaya wewe wajitenga. Kwa sababu hutaki lawama na mtu yoyote.
yote kabisa.
Kweli. Kwa hivyo hino ni street life, haipendezi sana.
Street life, alafu street life mpaka uwe pia mjanja sana. Maana kuna wale pia wataka kuweka kama chambo vile. Kuwa na wewe bado wewe hujachanuka, ni mtu tokea tu kudanganya. Naona sasa ndio kutolewa chambo hiyo.
Wakataka kukutumia.
Kutumia sasa, kutumia kule kama hautoshikwa, lakini wao ndio watafaidika, wewe hakuna kitu utafaidika, kwa kuwa tu labda utakuwa ushaanza kujulikana pia wewe si mtu mzuri.
Si mtu mzuri.
Tukio lolote likitokea pia utakuwa ndani, na ukiangalia hiyo kitu imekuwekea hapo ndani, ni kitu ilikuwa haiwezi kufaidisha na lolote.
Kwa hivyo katika maisha haya we, lakini sasa hii wale jamii ya mitaani wakikuona wanakuchukulia vipi? Wanakuchukulia ni kijana mbaya ama wanajua huyu kijana ni mtu ambaye anajitafutia maisha yake bila kukosana na mtu kihaki?
Kwa hiyo ni kitu ambayo yani wanajua wao pia wenyewe, mimi huwa najihangaikia
Unajihangaikia. Wewe si mtu wa kudhuru mtu wala nini.
kabisa.
Maisha yako unajitafutia mwenyewe kupitia akili zako na ujanja wako. Hata kama wewe ni maskini, lakini unatumia akili yako kwa kuishi.
Kwa kuishi mjini shule
Maanake mjini shule, lazima utumie akili ndio uishi.
kabisa.
Sawa. Kwa hivyo haya maisha mpaka sasa hapo umefikia, una uwezekano pengine ukapata kazi ukawa fresh ukarudi nyumbani, pengine ukaenda jaribu kujijenga, ama bado unatarajia pengine utajijenga katika Mombasa hii?
Katika hii Mombasa hii naona pia sitakuwa na uwezo wa hivyo, labda niwe natakuwa na udhamini wowote ule wa kuwa napata mahali nipate kazi ya kuwa natafuta ile kipato cha kuwa naweza jijenga huku, yani nirudi nyumbani, lakini watu husema kuwa mtu ni kwao.
Aha. Mtu ni kwao.
Sasa ni huku nitafute nirudi kule nikaangalie mahali wazazi wako mahali walistiriwa kule ndo wanijenga.
Sawa sawa ndugu yangu, haina noma ama vipi? Hino ni story ya kuhusu street life. Fikiria mwenyewe utaelewa maisha Afrika vile yanavyoenda. Sawa, wengi wasome kuhusu maisha ya Afrika vile yalivyo, ule ukweli halisi. Radio Bombolulu.